Ni ziara ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Afrika Kusini ikiwa ni mahususi katika kuendeleza mipango mbalimbali ya kimaendeleo na kuendeleza kudumisha uhusiano uliopo katika nchi hizo mbili. Katika hotuba yake hii leo, Rais Samia amesema Tanzania na Afrika ya Kusini zimekubaliana kuimarisha ushirikiano wao katika maeneo ya biashara na uwekezaji, ikizingatiwa Afrika Kusini ni miongoni mwa vyanzo vikuu vya uwekezaji wa moja kwa moja nchini Tanzania, huku akiweka bayana kwamba suala la uzalishaji wa pamoja utazifanya nchi za Afrika kuimarika zaidi. Moja ya manufaa aliyoyataja Rais Samia ni juu ya uzalishaji wa umeme ambao ameutaja kama manufaa kwa nchi nyingine za Afrika ikiwemo Afrika Kusini.
Kwenye mkutano wa COP 27 kule Egypt, tulikaa Tanzania, tuliitisha mkutano wa kuiangalia Southern African Power Pool, lakini Mozambiki, Zambia na Malawi na wenyewe walikuja na wakasema plans zao ambazo umeme mwingi utazalishwa na wengine tayari wamezalisha. Tulichoacha kufanya ni interconnection among the countries. So if we interconnect among the countries, tutaweza kuuziana umeme. Sasa hivi tumepigwa na wimbi la kutoka umeme kutoka kwenye fossil oils kwenda kwenye clean energy, of which nchi zetu zote sasa zinashughulika na huko. Kwa mfano Tanzania sasa hivi tunakamilisha bwawa kubwa la umeme ambalo litazalisha almost megawatts 2115. Hiyo ni kubwa, lakini tuna mabwawa mengine madogo, vyanzo vingine vidogo hydro ambavyo vitaweza kuleta kama 522 megawatts. Sasa tunadhani mpaka ikifika 2025 we be having around 7000 megawatts za umeme. Hizi sasa ndio tutaweka kwenye Southern African Power Pool tuunganishiane na tuweze kuuziana. Kwa hiyo uhusiano huo pia unakwenda. Tutakapokuwa na umeme wa kutosha, uzalishaji utapanda, usalama wa nchi zetu utakuwa mzuri, mambo mengi yatakuwa yamekaa vizuri.
Aidha, Rais Samia amezungumzia pia suala la hali ya mzozo unaoendelea nchini DRC ikiwa kama miongoni mwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ikiwa ni chini ya mwavuli wa SADC. Amesema mazungumzo yanafanyika ili kuleta amani katika taifa hilo.
Si ni kweli tuna challenge, na hii ni challenge ya SADC, lakini pia East African Community. Na kupitia SADC nimesema tumekuwa na mpango wa SAMIM kwa muda mrefu uko pale DRC, Eastern DRC. Majeshi yetu South Africa, Malawi na wengine tuko pale under mwamvuli wa MONUSCO. Sasa kwa sababu tuko under mwamvuli wa MONUSCO, operation zetu lazima zifuate anayetuongoza na anayefinance hiyo program. Lakini tungekwenda kama wenyewe kama tulivyofanya Mozambiki, tulikwenda kama wenyewe SADC, Mozambiki ndio SAMIM, kule ni MONUSCO na FIB. Tungekwenda kama SAMIM kama tulivyokwenda Mozambiki, operation zetu tunaziendesha sisi wenyewe, tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Kwa hiyo ni kuhakikishie kwamba DRC apart from MONUSCO na FIB, Force Intervention Brigade, ambao nchi zetu hizo tatu ziko pale. East Africa pia wamepeleka majeshi wako pale ambao kazi yao ni peacekeeping hivyo hivyo. Hatuendi kupigana, tunakwenda kuzungumza, kufanya peacekeeping, kuongea na wale magaidi au rebels, vikosi vinavyopingana au vinavyoleta kutokuwa na amani katika eneo lile, wakubaliane na yale ambayo kama region tunawaelekeza. Tulifanikiwa under East Africa kuwatoa M23 kwenye eneo moja kuwaweka kwengine, lakini kule ndani kuna vikosi vingi, wakachokozana huko, zikawashwa tena. Lakini kwa kweli kama East Africa tuna mpango kabambe wa kufanya eneo lile libaki salama.
Awali akizungumza mbele ya wanahabari, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye ndiye mwenyeji wa Rais Samia Suluhu Hassan aliyopo ziarani nchini humo, amesema tamanio lake kuona nchi hizo zikishirikiana katika nyanja nyingi zaidi.
Amebainisha kuwa ili kukamilisha hilo, mataifa hayo hayana budi kushughulikia vikwazo vyovyote vya kuunda mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji baina ya nchi hizo.
That were forged in the trenches of our liberation struggle. There are many stories and historical accounts of the days when Tanzania gave shelter and comfort and shade to our freedom fighters. The solidarity and protection afforded to us by the people of Tanzania in those very dark days sustained us in our fight against an oppressive state which deprived the majority of our population of their fundamental human rights. We remain indebted to your nation, Tanzania, for your role in ushering in the rights all South Africans have been able to have access to during nearly 3 decades of freedom. The success of today's state visit is a dividend of our shared history, and it is a baton we can confidently pass on to generations of Tanzanians and South Africans who will advance our relations in a rapidly changing Africa and a changing world.
Ushirikiano huo wa kibiashara umewezesha makampuni zaidi ya 250 kutoka Afrika Kusini kuwekeza katika nyanja mbalimbali nchini Tanzania. Rais Samia akihitimisha ziara hiyo leo amesema Tanzania itaendelea kushirikiana na Afrika Kusini kama ambavyo imekuwa ikifanya na kuongeza kuwa inatarajia kuondoa vikwazo ambavyo vimekuwa vikiwakwamisha ukuaji wa ushirikiano katika baadhi ya sekta. Ziara hiyo ya kikazi ya Rais Samia nchini Afrika Kusini ni ya kwanza tangu alipoapishwa kuwa rais wa Tanzania miaka 2 iliyopita. Asia Gamba, Mwanzo TV.